Je, ulishawahi kuwaza siku moja kuweza kufanya kazi zaidi ya moja ulioajiriwa na zikaenda vizuri bila moja kushuka kiwango cha ufanisi kazini? Tunaye Inspector Frank Komba kutoka Jeshi la Polisi la Tanzania, ambaye yeye ni mkufunzi katika Chuo cha Polisi Dar es Salaam, lakini pia ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na kubwa zaidi ni mwamuzi wa mpira wa miguu anayetambulika na FIFA. Inspector Komba anasema alianza urefa muda kabla hajawa askari wala wakili, lakini zaidi anamshukuru Mwenyezi Mungu anavimudu vizuri vyote na kupata sapoti kutoka kwa viongozi wake wa kazi ya polisi wanaomruhusu pale anapohitajika kuchezesha mechi za ndani na nje ya nchi. Katika kila kazi hukosi changamoto mbalimbali. Inspector Komba anasema anakutana nazo hasa baadhi ya mashabiki wa timu mojawapo ikitoka kucheza na kukosa ushindi, na yeye akiwa mwamuzi hushambuliwa pia kwa maneno ambayo si rafiki, lakini yeye ndoto yake siku moja kuchezesha kombe la dunia na anaamini siku moja ataweza kuchezesha.
Mimi nilianza kuwa mwamuzi kabla ya kuwa askari na nilikuwa mwamuzi kabla ya kuwa mwanasheria wakili. Kwa hiyo mpira ndio ulianza kabla ya vitu vyote.
Tumekukuta hapa chuo cha polisi Dar es Salaam. Wewe ni mkufunzi au ni nani hapa?
Hapa chuoni kama nimekuambia, mimi pia natambulika kama inspector wa polisi. Kwa hiyo niliajiriwa jeshi la polisi na baada ya kuniajiri wakanipanga kuwa mkufunzi wa sheria na vitu mbalimbali, kufundisha fani mbalimbali katika jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa wakati huu mimi ni mkufunzi wa sheria katika chuo cha polisi Dar es Salaam hapa mitaa ya Kurasini. Changamoto huwa inakuja, kuna wakati huku kuna kuhitaji na huku kuna kuhitaji na kule kuna kuhitaji. Lakini mwisho wa siku yote na yamudu. Yote na yamudu. Kwa mfano kama ni football, football ni either asubuhi sana mazoezi, lakini mechi mara nyingi ni jioni baada ya muda wa kazi. Kazi za uwakili sifanyi sana, lakini ninazofanya nafanya zaidi consultation na kuandaa mikataba midogo midogo, mikataba mbalimbali. Kwa hiyo siko full time, kama kwenda mahakamani ni mara chache sana. Kwa hiyo najimudu kufanya kazi zote. Nafanya kazi za polisi, naweza kufanya kazi zangu za uamuzi pamoja na masuala ya kisheria, kwa sababu sheria nayo usipofanya muda mrefu hauwezi kuwa competent.
Umesema huwa unaenda mahakamani. Huwa unaenda mahakamani kwa kesi za kipolisi hizi zenu au mambo yako mengine una ofisi yako ya sheria?
Most of the time nafanya kazi zangu binafsi kama wakili wa kujitegemea. Kwa hiyo nafanya kazi za jeshi la polisi za kisheria, especially za corporate, na pia nafanya kazi zangu za binafsi za sheria. Kuna mashauri mbalimbali unakuwa nayaendesha nje ya masuala ya kipolisi.
Nini kilikufanya utamani kuwa refarii?
Cha kwanza niliupenda mpira na upenda mpira. Sasa nilitamani niishi ndani ya mpira. Kuna njia nyingi za kuishi ndani ya mpira. Unaweza ukaishi kwenye mpira kama referee, unaweza ukaishi kama mchezaji, kama kocha, kama shabiki. Lakini mimi nikajikuta tu nimetamani baada ya kuona waamuzi wanavyochezesha mpira ndani ya, especially ndani ya nchi, nikaona kuna ombwe fulani natamani nikalizibe, nikatamani nikafanya kitu fulani kwenye uamuzi. Kwa hiyo kilichonisukuma zaidi kuwa mwamuzi ni kutaka kuwa sehemu ya familia ya mpira ndani na nje ya nchi na kujaribu kuwa solution ya baadhi ya matatizo katika fani ya urefari.
Mechi yako ya kwanza kubwa kuchezesha ilikuwa mechi gani?
Mimi nafikiri kama ni mechi kubwa, manake ni mechi ambayo kwa Tanzania mechi kubwa ni mechi ya ligi kuu. Kisha kuwa mechi ya ligi kuu, hiyo ndio mechi kubwa ndani ya nchi. Kwa hiyo mechi yangu ya kwanza kubwa kabisa ni kati ya Majimaji ya Songea pamoja na Mtibwa Sugar, nafikiri ilikuwa mwaka 2010, Septemba 2010 katika uwanja wa Majimaji Songea. Hiyo ndio mechi ya kwanza kubwa ndani ya nchi.
Ulijisikiaje kupangiwa hiyo mechi?
Kwanza nilivyoona tu nimepangwa kuchezesha hiyo mechi, nilifurahi sana, nikaanza kuona ndoto yangu ya kwenda kuwa mwamuzi mkubwa inatimia. Sababu day one naanza kujifunza uamuzi, nilimuuliza mwalimu, kwani ili uchezeshe kombe la dunia inabidi uweje? Akasema ili uchezeshe kombe la dunia lazima uwe na nini? Na beji ya FIFA. Alafu mwalimu akanishangaa, yaani hiyo siku ya kwanza tu nauliza uchezesha kombe la dunia? Nikamwambia, inawezekana, kwani wao wanaendaje? Kwa hiyo mara ya kwanza nilivyoambiwa ndo kuchezesha mechi ya ligi kuu, nilifurahi sana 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 sana. Ule usiku sikupata usingizi mpaka na, kwa sababu nilipata taarifa siku moja kabla ya safari, afu usiku. Kwa hiyo niliaha usiku kucha, hata usingizi sikupata mpaka nilivyo safiri.
Yes.
Na sasa hivi wewe ni refa wa beji ya FIFA, si ndio? Unawezaje kule mechi za kimataifa zile zinakuwaje? Kidogo kuna epukishani ya wachezaji nini? Inawezekanaje ni kila rahisi?
Mechi za kimataifa ni rahisi kuzichezesha kuliko mechi za ndani. Kwa sababu gani? Mechi za ndani unachezesha watu ambao mashabiki wanakuzoea, wachezaji mmezoeana, walimu and everything, yani ile mazingira mmeyazoea. Lakini mechi ya kimataifa unaweza kuchezesha watu ambao hawakujui, wakati mwingine hata lugha hamuelewani. Kwa hiyo ni rahisi sana, kwa sababu ugumu wa mpira especially uamuzi unasababishwa na watu walioko nje, viongozi, mashabiki, lakini wenyewe uwanjani pale there is no problem. Pressure inaletwa na nje ya uwanja. Sasa kwa Tanzania inakuwa ngumu kwa sababu unawachezesha watu ambao mashabiki wao unaishi nao mtaani, unawachezesha wachezaji ambao baadaye mnakutana barabarani, unawachezesha makocha ambao mnaishi pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao inakuwa yani pressure inakuwa zaidi inatoka nje ya uwanja. Lakini uwanjani pale umefanya mazoezi, umefanya homework yako vizuri, unazijua sheria, there is no problem. Kwa hiyo mpira wa kimataifa ni mwepesi zaidi kuliko mpira wa ndani ya nchi.
Ushakutana na ugumu wowote kwa hizi mechi zetu za Tanzania? Kama hizo pressure kutoka mashabiki nini?
Yes. Yes, ugumu upo. Ugumu upo, especially dunia iliyobadilika sasa hizi, dunia ya mitandao, Instagram, Facebook. Ugumu upo, kutukanwa sana. Nishakutana nao. Kuna michezo unaichezesha, baada ya mchezo watu hawaliziki na baadhi ya maamuzi, unatukanwa. Japokuwa mimi si sana, sijatukanwa sana, namshukuru Mungu, maeneo mengi huwa sipati sana shida, lakini shida ndogo ndogo zipo, hamna mwanadamu mkamilifu. Kuna mtu mwingine anaweza kufanya maamuzi sahihi kabisa, lakini as long as yale maamuzi yamekwenda kinyume na matarajio yake, yakasababisha afungwe au asipate ushindi kwa namna yoyote ile, basi inakuwa changamoto. Lakini mimi sijakutana na shida sana, na nafurahi kwamba na mshukuru Mungu pia, sina yani sipo hivyo mtu ambaye watu hawampendi sana. Kwenye swala hili watu wengi kidogo wananikubali, namshukuru Mungu, na pia ndio chachu anafanya mimi nipambane zaidi.
Ushakutana na changamoto hapa kwenye chuo hapo unapofundisha, ukitaka kwenda kuchezesha labda wanakuambia ah, acha?
Aisee, hapana. Yaani kama kuna kitu nakishukuru katika nchi hii ni jeshi la polisi. Sijawahi kuwa na mchezo, sijawahi kuwa na ratiba ya mazoezi afu nikaikosa. Hapana, viongozi wangu wote wako very cooperative, wananisaidia sana, alafu wanaifurahia. Ndio maana hata mimi napokuwa kazini najitahidi nifanye kazi. Yaani hawajawahi kuninyima fursa ya kuchezesha mpira. Sijawahi kupata changamoto kwa sababu ya ratiba. Hapana, sijawahi. Naishukuru sana jeshi la polisi kwenye hili.
Ikicheza timu ya polisi Tanzania na wewe ndio refarii, labda inacheza na timu nyingine, unakuwa kwenye wakati gani?
Siwezi kuchezesha hiyo mechi. Hata taratibu haziruhusu, kwa sababu hata wapinzani wakijua mi polisi, alafu polisi labda inacheza na Mtibwa, polisi inacheza na Yanga au Simba, alafu wanaona mimi nachezesha pale, haipendezi. Hata mwenyewe sitakubali kwa sababu lazima nitajitengenezea matatizo tu. Hakuna maamuzi tutakayoyatoa yataonekana yana usawa. Kwa hiyo sijawahi kuchezesha na naamini haitatokea mimi kuchezesha mechi ya timu ya polisi ikiwa inacheza. Mimi ninachowashauri vijana ni kutumia kila kitu kwa faida yao binafsi na kwa faida ya jamii. Yaani kama mtu unaweza kufanya kitu jambo zaidi ya moja, fanya. Kwa sababu hizi fani haziingiliani. Ukiwa ni askari unaweza ukaimba. Unaweza ukawa askari na ukawa mvuvi. Unaweza ukawa askari na ukawa wakili. Unaweza ukawa askari na ukawa mwalimu. Kwa hiyo ni vizuri kujaribu kila kitu as long as zinakuwa ndani ya sheria. Pia inasaidia kupunguza ugumu wa maisha, kwa sababu we ni askari lakini unafanya mpira, unatanua kipato, unatanua wigo pia kufahamiana na watu. Kwa mfano unaweza kuwa ni mwalimu pia ni mwamuzi, unaweza kuwa ni mwalimu pia una fani ya habari. Huku tuna watu wa habari pia wanaweza kuwa na blog zao, this is the time wakawa wanafanya. Unaweza kuwa mtu askari lakini umesomea sanaa, unaweza kuwa na kikundi chako cha sanaa ukawa unapata muda unafanya. Kwa hiyo mimi nawashauri katika kupambana na umaskini, kama mtu una uwezo wa kufanya jambo zaidi ya moja, fanya. Fanya as long as utayamudu yote. Na mimi naamini kuyamudu inawezekana, ni utayari tu kuacha mambo mengi mengine mengine ambayo hayana faida. Kwa sababu tunafanya mambo mengi ambayo hayana faida. Utakuta mtu asubuhi anaamka anaenda kazini. Baada ya kazi anafanya nini? Anakaa tu nyumbani au anakaa kijiweni. Kumbe muda ule angeweza kufanya kitu kingine, labda angefuga, ingekuwa extra hiyo. Au muda ule Angeenda jimu, angefanya mazoezi, angepata dira labda hata ya kufundisha watu mazoezi, ikawa sehemu yake ya kipato. Kawa akaitwa polisi au mwalimu, lakini pia ni trainer. Unaweza kwa hiyo kuacha kutumia muda vibaya, kutumia muda kwa faida.
Mpaka sasa kabatini kwako kuna tuzo ngapi za urefari? Bora.
Hadi saa hizi nina tuzo tatu za mfululizo. Na tuzo ya mwamuzi bora mwamuzi bora msaidizi kwa mwaka 2020, na mwamuzi bora 21 na mwamuzi bora 22. Na saa hizi tena nimetajwa tena kugombea 23. Kwa hiyo Mungu akipenda itakuwa ya 24. Kwa hiyo na medali mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Saa hizi najiandaa kuchezesha mechi ya kufuzu mataifa ya Afrika 2024 nafikiri mwakani yatafanyika Algeria, yatafanyika Ivory Coast. Tunaenda kuchezesha mechi kati ya Lesotho dhidi ya Comoros, itachezwa Johannesburg, Afrika Kusini tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu.
Unatamani uchezeshe mechi gani kubwa zaidi?
Natamani kuchezesha, ni ndoto ya kila mtu, hata hapa nilipofikia mimi, kila mtu anatamani achezeshe kombe la dunia. Kwa sasa kilichobaki ni kombe la dunia, kwa sababu nimeshachezesha klabu bingwa, nimeshachezesha kombe la shirikisho, nimeshachezesha ligi kuu ya Tanzania bara, nimeshachezesha kombe la shirikisho Tanzania, nimeshachezesha AFCON, nimeshachezesha level juu ya mpira wa Afrika. Sija kuchezesha mpira wa kombe la dunia. Kwa hiyo I wish nichezeshe kombe la dunia.
Kutopelekwa kwa marefa wa Kitanzania sasa kuchezesha kombe la dunia, wewe kama refari wa Kitanzania huwa inakuumiza zaidi?
Of course naumia kwa sababu je, mbona nchi za wenzetu Burundi wanapeleka waamuzi kombe la dunia, Kenya wanapeleka waamuzi kombe la dunia, Rwanda, vinchi ambazo vidogo vidogo tu vinatuzunguka wanapeleka waamuzi kombe la dunia. Kwa nini sio Tanzania? Inauma kwa sababu wanavotukanwa wanatukana hadi mimi mwenyewe hapa sasa kazini watu wananitania. Waamuzi mtakuwa nyinyi bwana, hamuendi lolote, mtaisha kuchezesha hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo inauma. Kwa hiyo I wish siku moja hata kama si mimi basi nimuone mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania anachezesha mashindano makubwa duniani, especially World Cup. Inawezekana.
Hii iliyopita uliomba?
Kuchezesha mashindano ya kimataifa hauombi. Unapambana, kuna vigezo vimewekwa, wenyewe wanakuona then wanakuinvite. Yes.
Kuletwa kwa hii teknolojia mpya ya TV, mnaanza kuangalia screen ile ya VAR.
Yeah.
Ile huwa nyinyi kama waamuzi unaionaje kwanza? Huwa inawasaidia zaidi kwenye kufuata sheria ama huwa inawakata steam?
Kwenye mpira cha kwanza ni fair play. Sasa VAR imeleta fair play. Kwenye VAR si rahisi kumuonea mtu. Si rahisi kumuonea mtu kwa sababu kama ulikosea unaenda unaangalia, unarekebisha makosa yako. Kwa hiyo VAR mwanzoni ilikuwa inakata stimu unasema, kwa sababu unatoa maamuzi alafu baadaye wanakuja wanakuambia no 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 no, ulichofanya umekosea. Lakini siku zinavyoenda, elimu inavyoongezeka, unazoea. Kwa hiyo VAR haikati stimu, bali VAR imeleta fair play. Kwa sababu saa hizi huwezi kulalamika penalty ya uongo, huwezi kulalamika goal la offside, huwezi kulalamika kwa namna yoyote hiyo. Kwa hiyo VAR ni nzuri sana na I wish hata Tanzania tungefikia huko. Nafikiri tungefikia huko mambo mengi sana yangebadilika kwenye mpira wetu.